Ahlani wa sahlani wa mahalaba, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Na wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kisiasa, kijamii na habari zote za kimichezo ambazo tutakuwa tunazipata na hakikisha nazisogeza kwako ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Bwana, taarifa kutoka Ikulu inasema kuwa rais ameamua kukatisha ziara yake ambayo yuko huko Dubai. Kwa hivyo atakatisha kwa sababu ya janga ambalo limetokea huko Hanang Manyara, na atarudi nchini kwa ajili ya kushughulikia kwa ukaribu zaidi. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi, yani COP28, ameamua kufupisha safari hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa karibu janga la mafuriko wilayani Hanang ambapo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na zaidi ya 80 kujeruhiwa. Janga hilo licha ya kusababisha vifo na majeruhi limefanya pia watu wengine wahofiwe kuwa bado wamefukiwa na tope baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha wilayani humo, ambapo juhudi za uokoaji zinaendelea. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus leo Disemba 4, 2023 imesema Rais Samia ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 ameamua kufupisha safari hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa karibu janga hilo ambalo limekumba nchi ama limekumba eneo la Hanang huko Babati, Manyara. Yes, na tutegemee kuona mambo yakisoviwa kwa sababu rais ameamua kurudi mwenyewe, basi ni kitu kikubwa sana bwana. Hizo ni taarifa tu, nitaendelea kukupa update kadri ambavyo navyoweza ili kusudi uweze kufahamu mengi na uweze kujua zaidi na zaidi nini ambacho kinaendelea kutoka huko Hanang na nini serikali imeamua kukifanya. Usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi bwana. Ninayo taarifa kutoka Mashushi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, na kuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, unakuletea ofa za ufungaji wa vifaa hivyo. Kama unahitaji unaweza kwa check uweze kuwekea usalama zaidi kwenye nyumba yako, uwekewe cameras na uweze kuona nini ambacho kinafanyika kupitia simu yako. Utaalamu huo wanao na wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hivyo ni kwako tu kuwacheki kupitia namba zao za simu zinapita chini ya tangazo hilo, na kisha wapigie waambie bana, mimi nahitaji. Haijalishi uko wapi ndani ya nchi hii ya Tanzania, basi ni kuhakikishie tu watakufikia bila shida na bila wasiwasi wowote. Basi endelea kuungana na sisi, usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo, kisiasa, kiburudani na kijamii pia. Uwe na wakati mwema na uwe na utazamaji mwema pia wa vipindi vingine ambavyo vinafuata kutokea hapa.